Valentino, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Safi. Hebu tuambie, umekuwa na mwendelezo pamoja na performance nzuri kianzia kwenye pre-season, kwenye michezo ya ngao ya jamii, michezo ya kirafiki na hata kwenye michezo hii ya kimashindano.
Kwanza tumshukuru Mungu, mchezo umeanza salama, umeisha salama. Ya Mungu aweza kujalia tumeweza kuondoka na ushindi. Siri ya kufunga hivi na mafanikio kidogo tuseme ni asilimia kubwa anachangia mwalimu. Yes, na maelekezo kutoka kwa mwalimu. Naamini hicho ndio kikubwa kinachoweza kunifanya mimi niweze kufunga uwanjani.
Ukija hapo kuna kufunga, umefunga mechi mbili mfululizo za kimashindano. Mechi iliyopita ya ligi umeingia umefunga kwa kichwa, mechi hii pia umeingia umefunga.
Yeah, naamini ni maelekezo tu kutoka kwa mwalimu. Hamna kitu chingine, mwalimu alinielekeza nifanye hivi na hivi, basi naamini nimefanya kile alichonielekeza, ndio maana nimeweza kufunga goli leo.
A huge thank you to my technical team, the entire staff. A lot of work goes on behind the scenes. The medical department working tirelessly, getting the players fit. A lot of work being done behind the scenes, not only the medical, the fitness department, goalkeeper department, the analyst, the coaches, a lot of work, and a huge thank you to them. It's only a first step. Yes, we've done well in terms of scoring 7 goals and now and 2 clean sheets with our first 2 matches. But let's not get overexcited. Let's not start celebrating before we've achieved anything. It's only 2 matches, 6 points. We immediately now change our focus to CAF. We put the league behind us, and our next target now is Al Ahli Tripoli.
2 matches, 6.7 goals, top of the table. 2 clean sheets.
Yeah, the 2 clean sheets is good. I like the first game where we had 0 shots against us. I didn't like really the control we had in the second half. A little bit overexcitement. Everybody wants to score, and then we lose our discipline in terms of our positioning. But always it's step by step in terms of improvement. We won't be a complete team after 2 games. So a lot of work to be done.
What's the secret behind of Valentino Mashaka? He came from bench and he scored.
You know, as a coach, if you have a striker that comes on and scores in every game, what more do you want? Well, the good thing is now Mukwala scored, Mashaka scored 2 goals, now coming on as a sub, and Ateba's coming. So that's exactly what you want as a coach, competition. Iron sharpens iron. So the 3 of them competing. Maybe I play 2 strikers, maybe I play 3 strikers. Let's see. I like this headache to have as a coach, but that's what you want in all positions to be able to compete, to play.
You need to say something for Mashaka?
No, he has to keep working. He knows on individual plan. He knows exactly. We've spoken to him individually what he has to do, and that's not for the public to know. He has so much potential, but step by step, we will squeeze out that potential because he has a striker feeling, a striker's instinct, and that's exactly what you want from a player.
I wish you all the best.
Thank you so much.
Thanks a lot. Pale hapo hapo tumalize. Umemsikia mwalimu alivyosema
Yeah, nimesikia.
namna ambavyo anaamini wewe ni mchezaji mzuri, namna ambavyo amekuamini kwenye kile ambacho unakifanya, anaamini wewe ni mchezaji mdogo ambaye unakuja, anaamini utakuja kufanya vingi vizuri zaidi, na amefurahishwa na wewe kufunga kwenye kila mechi. Hiki ambacho mwalimu anazungumza hapa mbele yako, kwako wewe kinakuwa na maana gani au nini ambacho kinazungumza ndani ya moyo wako?
Na kwanza of course mimi kama kijana mdogo nimefurahi na pia nimepata chachu kubwa ya kuweza kufanya kazi, kwa sababu mpaka mwalimu amekuamini basi kuna kitu umekifanya. So nitarudi kwenye uwanja wa mazoezi niweze kupambana ili niweze kufanya vizuri zaidi ya nilichokifanya leo na mechi zilizopita.
Tutegemee mabao yakiongezeka zaidi.
Yeah, tegemea mabao kiongezeka inshallah.
I wish you all the best.
Thank you.